Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba umekaa umetulia kwa ajili ya kuishuhudia game kubwa ambapo siku ya leo bana itakuwa ni Super Sunday kwa sababu game za kupigika ni nyingi, lakini sitaki kuchukua muda wako mwingi. Nataka nikupe ripoti kutoka ya Mauritania, sehemu ambapo utapigwa mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Al Hilal Omdurman, na hii ni taarifa ambayo inatokea kwenye uongozi wa kikosi cha Young Africans ikiwa imesogezwa ama tuseme aliye break hii news ni msemaji wa Young Africans ambaye pia ni meneja habari na mawasiliano wa kikosi cha Young Africans Ali Shabani Kamwe, kuweka wazi kwamba kumbe kwenye hizi game nne zilizopita ama hizi game nne za michuano ya klabu bingwa barani Afrika, boss wa Young Africans ametoa maburungutu ya pesa kwa ajili ya kuisaidia hiyo timu iweze kwenda katika hatua inayofuata. Kwa maana hiyo maburungutu ya pesa yametolewa katika msingi wa kuongeza motisha kwa wachezaji wa Young Africans waweze kupambana na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Ally Kamwe amezungumza na kusema kwamba kuanzia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe pale Lubumbashi DRC Congo, bosi wa Young Africans ambaye ni GSM aliweka mezani kitita cha fedha kwa ajili ya kuwapa moyo Young Africans waweze kupambana na kupata matokeo chanya katika ule mchezo. Na mara baada ya Young Africans kupata sare katika mchezo huo, mchezo wa Dar es Salaam, kile kiwango kilichowekwa kikaongezwa tena. Young Africans wakashinda kwenye ule mchezo kama utakuwa unakumbuka, kwa mabao 3-1, na ukawa ni mchezo ambao umewarudisha Young Africans katika hali yao ya kupambana, wakiamini kwamba inawezekana wao kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kitita hiko kimeongezeka tena kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Omdurman siku ya hii leo. Lakini pia kitita hiko kitaongezeka tena kama watapata matokeo mbele ya kikosi cha MC Alger, mchezo ambao Young Africans utakuwa ndo mchezo wao wa mwisho. So kibunda kimeendelea kuongezeka. Pamoja na hayo, Ally Kamwe hajafunguka kueleza kwamba bosi huyu ameweka shilingi ngapi mezani, lakini ametumia kauli ya pesa alizoweka bosi wetu ni nyingi, ndio kauli aliyoitumia. So ukishasikia mtu anakuambia pesa zilizowekwa ni nyingi, lazima uelewe kwamba hizo pesa ni nyingi. So tunatarajia kuiona Young Africans ambayo itakuwa inapambana, itakayokuwa inatafuta point tatu muhimu na ushindi. Lakini pia ameweka wazi kila ambacho wamekuwa kikipitia tangu wamefika pale Mauritania. Amesema kwamba kikosi cha Al Hilal Omdurman haijaonesha kama timu ambayo imekuwa na mdomo sana kuzungumza zungumza, kutiatia mikwara, lakini pia hawajapata zile shida zozote. Na hii ni kwa sababu pale si nyumbani kwa Al Hilal Omdurman, kwa sababu nyumbani kwao ni Sudani, ambapo mara kadha wa kadha nimekuwa nikikwambia kwamba pale Sudani kinachoendelea ni vita ya wenyewe kwa wenyewe kati ya RSF Rapid Force ambao wao wanang'ang'ana na serikali ya Hamdan Dagalo ambaye yeye ndiye kiongozi wa majeshi ya pale Sudani. So hii ni vita ambayo ilianza tangu mwaka 2023, na kama utakumbuka msimu mwaka 2023-24 ligi ilisimama pale Sudani na Al Hilal Omdurman wakawa wanakosa ligi, wakaomba Tanzania kucheza ligi ya Tanzania, lakini ikawa ni ngumu sana. Lakini wakaambia msimu huu wangeweza kushiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini wakapewa kigezo cha kwamba wao hawatakuwa title contenders, hawatakuwa kwenye zile mbio za kubeba ubingwa, wao watacheza for leisure. So wao wakaona hiko ni kitu ambacho hakiwezekani, wakawa walikuwa wameomba Tanzania, Mauritania pamoja I think na Kenya kama nitakuwa niko sahihi, lakini Mauritania wakawapa ule ushiriki wa moja kwa moja, kwa maana wapambane na kama watashinda ama kama watakuwa na points nyingi wao ndio watakuwa mabingwa. So wamekuwa wakipatumia pale Mauritania na Young Africans walipo. So inawezekana kwa mazingira hayo hawana majeshi, hawezi miliki chochote pale. Hakuna watu ambao wana yale mahaba kindakindaki, kwa sababu pale Sudani timu kubwa ziko kama mbili, kwa maana Al Hilal Omdurman na El Merreikh. So hizi ni timu ambazo ni kubwa. So unaweza kukuta mtu pale airport ana mahaba na hiyo timu akaamua kufanya chochote. Ni tofauti na kile ambacho kimetokea kule. So Ally Kamwe ameweka wazi kwamba hawajafanyiwa fitina ya aina yoyote na hawajafanyiwa figisu ya aina yoyote, lakini pia wamekutana kikosi ambacho hakizungumzi sana na maneno maneno si mengi. Lakini Ally Kamwe ameshangaa kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa nchini, kwa maana kila mmoja amekuwa akizungumza kwamba Hususan mitandao ya kijamii ama video vya kidigitali kwamba Ibenge ameshasema kwamba huu si mchezo muhimu sana kwa upande wake, na nimeona kila mmoja akiwa anajaribu kuchambua ile kauli kwa kusema kwamba ni kama mtego kwa Young Africans, anawachocha waje katika mfumo ili aje kuwapasua vizuri. Yeye Ally Kamwe amesema anashangazwa na hiyo kauli kwa sababu wao walioko kule Mauritania hawajashuhudia sehemu yoyote ile ambayo Ibenge amezungumza, lakini pia amezungumza na kwa kusema kwamba kwenye press conference walishuhudia kwamba mwalimu anazungumza kwamba huu ni mchezo ambao kwao ni muhimu, wanahitaji kupata ushindi ili waweze kwenda katika hatua inayofuata, kwa maana ni, I mean, wanataka ushindi ili waweze kuenda katika hatua inayofuata wakiwa wanaongoza group, kwa sababu ukiongoza ukimaliza hatua makundi unaongoza kundi, inakupa aweni wa kukikwepa kigogo kingine kitakachokuwa kinaongoza kundi lingine, kwa maana anakuwa kwanza atakutana wa pili kwenye kundi lingine. So kwa mazingira hayo Ibenge na timu yake wanahitaji kumaliza ili kundi kwanza wakiwa na historia ya kwamba wamemaliza kundi pasi kufungwa, lakini pia wamemaliza kundi wakiwa wanaongoza kundi. Hivyo ndo vitu ambavyo Ibenge amekuwa akivizungumza. So yeye mwenyewe kama Ally Kamwe ameshangazwa na kauli za wanahabari pamoja na video vya kidigitali kusema kwamba Ibenge amesema huu si mchezo muhimu sana kwa upande wake. Lakini jambo jingine ambalo Ally Kamwe ameliweka wazi ni malengo kama club. Amesema kwamba pamoja na kwamba wana malengo ya kumaliza kwenda katika hatua ya robo finali, lakini kuna uwezekano pia wao wakaenda katika hatua ya robo finali wakiwa wanaongoza kundi. So ambitions si tu kwenda katika hatua ya robo finali, ambitions ni kwamba wanaweza pia wakaongoza kundi. Kama Young Africans wanashinda michezo yao yote iliyosalia, watakuwa wanasogea, watakuwa wanafikisha alama 10. So wanajaribu kuassume kwamba ikitokea kikosi cha Ibenge kimepoteza michezo yake yote, maanake atasalia na hizo alama zake 10, na Young Africans kama atakuwa na mabao mengi, maybe wanaweza akajikuta wao wanaliongoza hilo kundi na wakaingia katika hatua ya makundi katika msingi wa namna hiyo. Hiko ndo kitu ambacho Ally Kamwe amejaribu kukifafanua hii leo tukielekea katika mchezo huu ambao utapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku. Lakini ya kupaswa kujua kwamba hakuna taarifa yoyote ya mchezaji yoyote ambaye amepata majeruhi ama amepata hali ya sintofahamu ambayo anaweza kukosa mchezo wa leo. Hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa kwa kusema kwamba Young Africans wachezaji wao wako vizuri na wanachokisubiri ni zile dakika 90 tu ziweze kupigika na Young Africans wapata ushindi. Kama nilivyokuelezeni, Young Africans sasa wao wana alama zao 4, wakati ambapo kikosi cha MC Alger mara baada ya ushindi wao wana alama zao 8. Ili Young Africans waende katika hatua inayofuata watahitaji kufanya mahesabu ya aina mbili. Hesabu moja ni kushinda michezo yake yote pasipo kutazama MC Alger anamiliki nini mkononi mwake. Hesabu ya pili ni yeye kusare katika mchezo wa leo, alafu mchezo wake dhidi ya MC Alger amfunge MC Alger lakini kwa mabao 3 na kuendelea. Kwa maana hiyo Young Africans atakuwa amequalify kama alivyoqualify msimu uliopita kati yake pamoja na Belouizdad. Ninaitwa Almachius Boniface Kanyasa, asante and bye bye.